Ya, kama kawaida, shukrani sana kwa wale ambao wanaendelea kunisupport kwa hali na mali, kunipa ideas mpya, fanya hivi, fanya hivi. Na kingine, kuna swali ambalo wengi sana wanakuwa wanauliza jinsi gani ya mtu anaweza kaanza kufanya production ya sabuni mbalimbali, lakini wengi sana walikuwa wakiuliza kuhusiana na mtaji, kwamba mtaji wa chini kabisa katika sabuni labda za maji, sabuni za unga, sabuni za kipande ni bei gani? So leo nimeandalia clip hii hapa, nitakuonesha kila bidhaa na bei yake, na pia nitakwambia bidhaa hiyo kiasi gani, then nitafanya total na nitakwambia ukitengeneza utapata lita ngapi, then utafahamu kwamba hii inauzwa shilingi ngapi, hii inauzwa shilingi ngapi, na vile vile utafahamu kipi kitabakia baada ya kutengeneza katika hizo malighafi ambazo utanunua, na utatoa kiasi gani katika vitu ambavyo ulinunua. Utatoa labda lita ngapi za sabuni, au utatoa miche mingapi, au utatoa kilo ngapi ya sabuni ya unga. Kwa hiyo yote hayo utayafahamu hapa. Naitwa Mohamed Gawaza. Sasa bila kupoteza muda sana, kuna vitu ambavyo vinahusika automatically katika utengenezaji wa sabuni ya maji. Leo hii nitaanza na sabuni ya maji. Kwa hiyo katika malighafi hizi kuna za muhimu na kuna ambazo si za muhimu. Ninachomaanisha hapa, za muhimu ni zile ambazo lazima zitumike katika utengenezaji wa sabuni yako. In case ikiwa haijatumika moja wapo, baki sabuni haitakuwa na ubora, au sabuni inaweza sitokee kabisa, ukatoa kitu kingine kabisa tofauti na sasa sabuni. Sasa jinsi ya kufanya, kuna vitu vya muhimu ambavyo mimi nitavitaja hapa. Sitagusia kitu ambacho kinakuwa ni extra cha ziada, kwa sababu cha ziada kitaongeza bajeti na mtu atashindwa ku afford, na ataona kwamba ni gharama kuanza ujasiriamali wa utengenezaji wa hizi bidhaa mbalimbali za viwandani. Kwa hiyo make sure unachokinoti hapa ni kile ambacho ni cha muhimu, yaani ukikitumia hicho lazima sabuni yako itatengenezeka. Kwa hiyo ambacho hautakiona hapa si cha muhimu na sijakiweka kabisa. Katika clip zingine nadhani naelezeaga na nitajitahidi niwafahamishe kipi na kipi ambacho si cha muhimu katika utengenezaji wa sabuni. Kwa wale ambao wanaendelea kunifuatilia nadhani wanafahamu, nilishatoaga video nilielezea kwamba hiki ni cha muhimu katika sabuni ya unga, hiki si cha muhimu, na hiki ni cha muhimu katika sabuni ya maji, na hiki si cha muhimu. Kwa hiyo hivi vya leo ni vya muhimu tu. Tutakuwa na sulfonic acid. Kwa wale ambao wanaifahamu ni nyeusi, na kwa mtu ambaye atanunua 1 liter atanunua kwa shilingi 6,000. In case kwa maduka mengine wanapunguza bei mpaka 5,500. Kwa hiyo sisi tuchukue maximum price ambayo inakuwa ni 6,000. Then tutakuwa na stress. Stress kama mtu ananunua kilogramu moja atanunua kwa 7,000, lakini in case ananunua kwa nusu kilogramu atanunua kwa 3,500. Na cha pili kutakuwa na soda ash light. Soda ash light lita kilogramu moja wanauza shilingi 2,000, ila kwa anayenunua nusu ananunua kwa 1,000. Alafu glycerin ananunua robo kwa 2,500. Alafu vile vile itakuwa na rangi. Sasa rangi zinapishana sana kutokana na nguvu wake, lakini wengine bei ambayo ni maximum inakuwa ni 1,000, ile mili 50 ile wanauza kwa 1,000. Lakini ukienda maduka mengine makubwa zaidi inawezekana wakawa wamefanya package mpaka miezi 250 robo wanauza mpaka shilingi 7,000, 10,000. Kwa hiyo usishangae. Lakini mimi bei ninayokutajia hapa ni ile ambayo ya chini kabisa, yani milizi 50 ni kipimo kidogo sana. Lakini rangi hiyo ajabu yake ukitumia kidogo sana inakuja kuleta effect kubwa, kwamba mtu anaweza akatengeneza sabuni akaweka kidogo tu, lakini sabuni ikaja kabadilika. Kwa hiyo atanunua 1,000 milizi 50, na atakuwa na perfume vile vile. Perfume zipo za aina nyingi, lakini bei hii 2,000 ni perfume ambazo ni vile normal zile, kama vile lemon, kama vile rose na zingine nyingi. Lakini kwa anayenunua kama vile Casablanca, ananunua strawberry, lazima atalipia zaidi ya 2,000, atalipia 2,500, atalipia shilingi 3,000. Kwa hiyo bei hii hapa ni bei ya chini ambayo everyone can afford it. So kwa hiyo bei ni ambazo ni mtu anaweza aka afford kabisa. Na mwisho kabisa, kitu cha saba, tutakuwa na chumvi ambayo nusu wanauza 500, lakini kilogramu moja anauza shilingi 1,000. Sasa ukianza namba 1 pale mpaka namba 7, ukizijumlisha hizi toto yake utakuja kupata shilingi 18,000. Lakini katika hiyo 18,000, je, yote inaisha kwa mara moja au haiishi mara moja? Kuna vitu ambavyo vitabakia, nadhani nitakufahamisha hapo mbele. Lakini katika hizi bei nilizoziweka hizi, kuna vitu hapa nimeweka kilogramu moja, mingine nimeweka nusu, lakini havitumiki vyote. Kimfano hapo soda ash light. Soda ash light kilo moja nauza shilingi 2,000, lakini mimi nimekuwekea kwa kilo moja, lakini katika sabuni zako au hautumii kilo moja, unatumia nusu. Kwa hiyo katika 2,000 inawezekana ikapungua hapo, 1,000. Kwa hiyo katika 18,000 ya toto ukitoa 1,000 inabakia na 17,000. Twende kwenye chumvi. Chumvi unauza shilingi 1,000, lakini unaweza kupunguza ukanunua ile nusu, usema huna labda hela ukanunua kwa shilingi 500. Kwa hiyo utapata 16,500. Maana yake ni kwamba kwa muda mwingine unaweza ukaomit vitu ambavyo si vya muhimu, ukapunguza gharama, ukaja kutumia kwa gharama nafuu kabisa kwa 16,500 ukaja kupata sabuni zako za lita 25. Kwa hiyo hapa nadhani utakuwa umeshafahamu kipi ni cha muhimu na kipi si cha muhimu. Sasa kuna malighafi ambazo zinakuwa zinabakiaga mtu atakapotengeneza. Kuna chumvi huwa inabaki automatically, kuna perfume lazima ibaki. Labda unataka sabuni yako inukie sana, kuna rangi lazima ibaki in case labda unataka rangi ikolee sana, unatakiwa uiongeze. Na vile vile kuna soda ashlight, hii huwa nayo inabakia. Kwa hiyo kwa video hii nadhani mtu anawezekana akajua kabisa, aha, mimi nafikia hapa na naweza nikahandle hii. Kwa hiyo mtu ambaye anataka atengeneze lita 25 anaweza akatumia mpaka 18,000, hii ni maximum price, lakini minimum price mpaka 15,000 au 16,000 kamili. Na katika hizo malighafi unazonunua lazima zingine zitabakia: chumvi, perfume, rangi na soda ashlight. Naitwa Mohamed Gawaza. In case kuna maswali, kuna shida, kuna matatizo, unaweza kunipigia kwa namba zangu za simu ambazo uliziona hapo, na nitakufahamisha kipi na kipi cha kufanya. Thank you. Usisahau kusubscribe.